Sasa hivi niko zangu Songwe, niko Songwe, niko wilaya ya Songwe, Mkwajuni, kijiji cha Mkwajuni.
Uko wapi?
Niko hapa najishughulisha na ufugaji kuku, bata, sungura, simbrisi. Huko naendelea na sanaa yangu.
Utuambie ni kwamba katika sanaa hii labda kuna nyimbo ngapi ambazo umeshawahi kuzitunga na unatunga wewe mwenyewe na kuandika wewe mwenyewe?
Nyimbo natunga mwenyewe, naandika mwenyewe. Yaani hiki kichwa hiki naandika mwenyewe, natunga mwenyewe, naandika mwenyewe, naimba mwenyewe.
Aise. Na nyimbo gani nyingine ambazo umeshazimba? Hii nyimbo inaitwaje?
Hiyo nyimbo inaitwa Kifo.
Kifo. Na ulianza kutusimulia historia ilikuweje?
Hii historia ya kifo bwana, nikiwa Iringa kipindi hicho nafanya kazi mimi katika makampuni ya ulinzi. Nikapata taarifa kwamba kakangu amefariki mwaka 2006. Nikiwa kazini ikabidi nichane karatasi la OB, nikaanza kuandika ile nyimbo kwamba kuandika wimbo kwa ajili ya kaka yangu alivyokufa, sababu nilikuwa na mapenzi naye sana. Nikaandika, cha ajabu nikashangaa ule mwimbo siku hiyo hiyo ukakaa kichwani, nikawa nimeumeza, nikawa naimba bila kushika karatasi aina yoyote. Nikashindwa kurekodi kutokana na mshahara, kipato kwa kidogo, kwa sababu mshahara nilikuwa nalipwa unalingana na nani ya studio kule, gharama studio.
Gharama ya kulipa.
Unaona, nikalipopokea mshahara nikaona nipeleke yote hii, watoto watakufa njaa. Nikaachana nayo.
Na sasa kutoka mwaka 2006 hiyo 2007 na sita, kwa hiyo imechukua muda mpaka imefika mwaka gani ambapo umerekodi sasa huu wimbo?
Huu mwimbo nimepata msukumo kwanza wakati natengeneza filamu moja inaitwa My Blood, nikiwa Dar es Salaam pale Kigogo, tukiwa na kina Lucky na wasanii wengi wengi tu. Baadaye nikapata kwa nini nisiendelee na sanaa? Mbona mimi nafiti kwenye sanaa? Nikataka kurekodi lakini nikaacha. Baadaye nikarudi zangu huku Mkwajuni, nikaa kwenye machimbo ya dhahabu. Nimeshirika machimbo ya dhahabu, nikaona hali ya kwenye machimbo ya dhahabu sio nzuri.
Umechimba kwa muda gani?
Nimechimba kwa miaka kama 4.
Wapi, maeneo gani?
Sasa Katamela na sehemu moja inaitwa Six kwenye mashimo ya Mkoroni hapo.
Yeah, kwa hiyo baada ya hapo
Baada hapo nikaona hizi kazi ni ngumu sana. Sawa, ingawa kwamba kazi zote ni ngumu. Hata kuandika ni ngumu pia, kuimba ngumu. Lakini nikaona ngoja kwanza nitafute mtaji mwingine nishughulishe na masuala ya ufugaji. Ndio nikaanza kununua kuku tutatu, nikaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hizi unaona kuku hawa sasa hivi na kuku zaidi ya kuku 50 na naona. Baadaye nikakutana na kijana mmoja, yeye mwanamuziki anaitwa Adumba. Akaniambia, brother, nakutafuta muda mrefu sana brother, wewe ni msanii mkubwa brother. Kwa nini tusinge studio? Nikamwambia hapana, majukumu yamenikaba. Naona muziki mimi nakataa. Akasema hapana, naomba tufike studio. Tulipofika studio, producer akaniambia hebu kwanza imba. Nilipoimba tu akaniambia brother, tumerekodi huo mwimbo. Kwa tumerekodi. Na nyimbo nyingi, na nyimbo nyingi, na nyimbo moja nyingine ambayo inazungumzia masuala ya pakaya, pakaya, pakaya. Pakaya, pakaya. Pakaya, pakaya.
Paka maana yake nini paka?
Yaani nyumbani, nyumbani. Kunonile. Pakaya, pakaya. Pakaya, pakaya. Pakaya, pakaya. Kunonile mwe. Sua pakaya kalumendo kukaya kunonile.
Maana yake nini?
Yaani pakaya kunonile nyumbani kumenoga. Kalumendo sua pakaya. Wewe kijana rudi nyumbani.
Ni lugha gani hiyo?
Hiyo lugha ni ya Kibungu.
Na vile vile unafuga mbwa.
Hapa kuna mbwa, hao mbwa kwa ajili ya ulinzi.
Huyo mkubwa anaitwaje?
Huyu mbwa mkubwa anaitwa Paki. Huyu mdogo anaitwa China. Hao mbwa ni wakali sana, wanapewa mafunzo na wamechoma sindano, na kila Jumamosi wanaogeshwa. Na ukitaka kuona ubaya wa mbwa njoo gusa kuku hapa au gusa baskeli ambayo inaletea chakula hii. Ni hatari sana wa mbwa.
Rudi katika historia, wewe ni umetoka katika familia ya nani?
Mimi nimetoka katika familia mbili, familia ya Mzee Conrad Thomas Mpanji Siame Mkoma, mama Albertina Hanton Maulambo. Wote ni wazawa wa Songwe hii. Wametokea sehemu moja inaitwa Mombani. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya Conrad Mpanji na Albertina Maulambo.
Kwa nyumbani ni Mkwajuni, yaani nyumbani ni Mwambani.
Nyumbani ni Mombani.
Lakini unaishi Mkwajuni.
Naishi Mkwajuni.
Aha. Na labda pengine sasa una nini cha kuwaambia vijana ambao wamekuwa wakijisahau kwenye masuala ya usanii tu na wanaonekana kwamba wanataka vitu laini laini?
Hiyo kitu mimi huwa inanichekesha hapo, inanishangaza sana. Unakuta kijana ana maguvu kabisa. Ana maguvu lakini anakaa mtaani, anasubiria mwanaume mwenzake atoke kwenye shughuli ngumu, anamwambia una jero hapo. Sasa una jero wewe umekaa, eh? Wakati kuna fursa nyingi. Ukiangalia katika huu mkoa wa Songwe kuna fursa nyingi. Sio tumia mtaji mwingi. Yaani unaenda zako tu hapo sasa hapo, unaenda na karai lako, mpaka jioni unarudi yako na 50, 20, Sio hivyo tu. Tuache vijana, tuache ile tabia ya kujenga dhana kwamba if one day yes. One day yes umekaa, nani akuletee? Hali ngumu. Hali ngumu kivipi wakati ujishughulishi? Jishughulishe ndio utaona ulaini wa hali. Lakini unasema hali ngumu, wewe umekaa nyumbani. Nani akuletee hela?
Leo hii mwenzenu mimi naondoka hapa duniani na kwenda kwanza maisha mapya kabulini, kabulini. Kwenda kwanza maisha mapya kabulini, kabulini. Tabaki ninaomba msitangaze aibu yangu, mtakaoniogesha naomba msitangaze aibu yangu.
Bob Chula Aduma ndani ya nyumba Lwende Record. Kweli dunia taa, ulimwengu shujaa, hiyo kubali au kataa, kilicho cha kwake yeye Bwana katwaa. Kweli kaka umeondoka, hakika siamini hata kifo chako kilivyotokea, kwani tarehe, siku, mwezi vyote nimevisahau, isipokuwa mwaka ndio unakumbuka. Ilikuwa mwaka 2006, mimi nikiwa huko Iringa, nimepata habari kwamba dunia umeiaga, lakini ulipoenda sio kwa mtu baki, bali kwa bako mpendo uliopendezwa nawe. Umetuacha si marehemu watarajiwa, tuko safarini, na safari yenyewe ya kuja huko huko uliko wewe. Na kamata microphone mkononi, na hisi uchungu moyoni, watu wamejazana mbele yao, jeneza wanaitazama. Mama yako analia lakini wala usikii, baba yako analia lakini wala usikii, majirani wanalia lakini wala usikii, watoto zako wanalia kwa uchungu, huzuni moyoni mwao, wao wanafikiri umelala, kumbe umekufa.
Leo hii mwenzenu mimi naondoka hapa duniani.